وأجمل منك لم ترى قط عين، وأطيب منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. وكف المصطفى كالورد نادي، وعطرها يبقى إذا مست أيادي. وكف المصطفى كالورد نادي، وعطرها يبقى إذا مست أيادي. وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد، وعم نوالها كل العباد. حبيب الله يا خير البراء.
Inshallah tutakwenda zetu, ulamai wetu, mashehe zetu, tutaraji baraka kutoka kwao na nafahati kutoka kwao inshallah taala. Katika kasida tuliotolewa ya makamu atuambia wakafu lmustafa kalwardi nadi
Ya Habib.
wa atruhu yabqa idha massa alayadi. Kitanga cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ulaini wake ni kama wardi, na mafuta yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume wote ni mafuta, akikugusa hubakia katika mikono yako. Na ukamsalimia Mtume, basi mkono wako utabakia na harufu nzuri siku nzima. Na hii ni hadithi ya Sayyidina Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu. Sayyidina Anas aliletwa kwa Mtume mtoto mdogo na mamake Ummu Sulaim, akaambia Rasulullah, nimekuletea huyu umlee, nimekuletea huyu akutumikie. Akaletwa mtoto mdogo sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomwona Sayyidina Anas mtoto mdogo ameletewa, akamuombea dua, Allahumma barik lahu fi umrihi wa waladihi wa malihi. Akamwombea dua tatu: Mwenyezi Mungu mbarikie katika umri wake, umbarikie katika mali yake, umbarikie katika watoto wake. Na dua tatu zote za Mtume zimekuwa kabuli.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Dua ya Mtume ni kabuli tu akikuombea. Ama umri wake Sayyidina Anas alikaribia miaka 100.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ama watoto wake Sayyidina Anas, ulama kwambia alowazika walotokana na watoto wake na wajukuu zake ni 120 alowazika. Ama utajiri alokuwa nao ilikuwa ni hali ya juu, haisifiki kwa baraka ya dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na baraka mtu akiombewa dua na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kama tulivyozungumza juzi katika Burda, sisi ummati Muhammad wote tuombewa dua na Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini tuko tayari kuitikia amina.
Mashu Muhammad
Tuombewa, lakini yataikana tuitikie amin. Na kujumla kuitikia amin ni wewe kuwa na mafungamano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas katika hadithi yake asema, ma masastu dibajan wala hariran alyana min kaffi rasulillah,
sallallahu alayhi wa alihi.
sikujaliwa kugusa dibaji yoyote wala hariri yoyote ambayo kwamba ni laini zaidi kuliko kitanga cha Mtume.
Ya Habibi,
Wala shamamtu raihatan atyaba min raihati rasulillah, wala sikunusa harufu mzuri kuliko harufu mzuri wa mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitu viwili hivi, kwa maana ya dhahir, kwa kuwa mkono wake Mtume ulikuwa ni laini, lakini kwa maana yenyewe ni kwa Mtume mkono wake ulikuwa laini katika kila kitu. Idha ata, idha mana, akikupa, akikukataza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mkono wake ulikuwa na baraka. Ukigusa pahali mkono wa Mtume, basi pale pahali hupata baraka, pahali kokote ukagusa mkono wa Mtume, pale pahali hubadilika ikapata baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa maarufu cha Abu Mahdhura. Abu Mahdhura huyu ni mmoja mwenyewe hueleza kisa chake kama ilivyokuja katika kutubu tarehe kina Usudul Ghaba na Siyaru Alami Nubalai. Asema huyu Abu Mahdhura walipokuwa Mtume ametoka kwenye Ghazwatu Hunain, wakawao wako watu 10 jumla, wakakaa pahali wakamuona Mtume na jeshi lake laja, wakasema wacha tuwaangalie. Wakafika, walipofika ikafika wakati wa sala, wakaadhini. Walipoadhini, huyu Abu Mahdhura akasema, tukawa na sisi tuwafanya istihzai, wao wakiadhini na sisi tuwafanya nini? Tuadhini. Wakiadhini na sisi tuadhini. Mtume akasikia zile adhani zao. Angalia hadiyul Mustafa, wa hadiyul Mustafa yu'tika nuran. Mtume alipowasikia wale huwafanya istihzai, alikuwa na jeshi kubwa na wao ni watu 10 tu. Alikuwaweza Mtume akaambia, endeni mkawamalize wale.
Alayhi wa barik.
Mtume akaambia, niitieni wale watu 10, kawashikeni mwalete. Wakaletwa watu 10 pale. Akaambia, katika nyinyi mmemsikia mmoja na sauti nzuri ya adhani. Ni nani katika nyinyi sauti yake mzuri? Kila mmoja sasa kauhuogopa. Wakaanza kuadhini kila mmoja. Abu Mahdhura asema mimi nikabakia mwisho kuadhini, ogopa sijui Mtume atakutufanya nini. Abu Mahdhura alipoadhini, Mtume akamuita, akamkalisha, akamvua kile kilemba chake alichokivaa, akampapasa juu ya kichwa chake.
Ya Habibi,
Abu Mahdhura asema, nilipokwenda kwa Mtume hakuna kitu nilikuwa nikikitukia kuliko Mtume, na hakuna kitu nilichokitukia kuliko adhani. Mtume aliponipapasa tu kwenye kichwa changu, Mtume alimwambia kum faadhin, simama uadhini. Hapo hapo akainuka Abu Mahdhura akaadhini. Akwanza akamuuliza Mtume, ni adhini vipi? Mtume akamfundisha adhini hivi. Akaadhini hapo hapo, asema mida ghafla nimeona hakuna mtu ninaompenda kuliko Mtume, hakuna kitu ninachokipenda kuliko wakafu Mustafa kaf, ili kuguswa tu na Mtume. Abu Mahdhura akamwambia Mtume, mimi nitakwenda Maka kuadhini. Akatoka akaenda Maka, akawa yeye yuadhini Maka, kisha adhani ikaja kwa watoto wake, kwa wajukuu zake, wakawa huadhini. Ulamai wa tarehe akwambia Abu Mahdhura tangu aguse kichwa chake na Mtume hakunyoa tena nyele zake mpaka nyele zimefika nusu ya mwili wake. Ulizwa, mboni hunyoi? Asema, vipi nitazinyoa nyele zimeshikwa na mkono wa Mtume?
Ya Habibi,
Angalia heshima na adab waliokuwa nao masahaba kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili kuguswa tu, ona hizi nyele zimeguswa na Mtume, siwezi kuzikata. Wakafu Mustafa.
Kalwardi naim. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, watu walikuwa wakienda kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, waenda na uadui, mida ghafla hubadilika. Kisa cha Sayyidina Umar maarufu, eh? Ndio kumuua Mtume, mida huingia kwenye Uislamu. Man raahu badihatan habahu wa man khalatahu ahabbahu. Ukimuona ghafla utamuogopa Mtume, lakini ukikaa naye hakuna mtu mpole kama Mtume.
Sallallahu.
Wata kafi yake iloleta baraka katika mambo mengine, katika vyakula, katika maji, katika nini, wata hayo ukiyazungumza zungumza tu, hakuna makosa ukizungumza. Kwa hivyo Mtume alikuwa na baraka, na baraka yake iko katika kitanga chake Mtume, baraka yake iko katika nadhara yake tu. Mtume alikuwa akimwangalia mtu tu yatosha kuwa ni baraka. Mtume alikuwa akikaa na mtu tu alikuwa yatosha ni baraka. Kisha waatruhu yabqa idha massa alayadi, mafuta ya Mtume, harufu ya Mtume aliko ikibakia akigusa mikono. Mtume ukimpa mkono harufu yake yabakia siku mzima. Bali waambiwa Mtume alikuwa ikipita barabara ya Madina, ile barabara hujulikana kuwa leo Mtume amepita kwa harufu mzuri.
Subhanallah.
Mtume alikuwa ina tabia, akiwaona watoto wadogo alikuwa akiwagusa vichwa vyao, akiwapapasa. Tembea barabarani akimwona mtoto mdogo ampapasa kichwa chake. Ule mtoto akiingia nyumbani ajulikana huyu leo ameguswa na Mtume Muhammad.
Salli wa sallim habibi ya Rasulullah.
Manake nyumba yabadilika kwa harufu nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio akasema Sayyidina Anas bin Malik, wala shamamtu raihatan atyaba min raihati Rasulillah, wala sikugusa sikunusa harufu nzuri kuliko harufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wata harufu yake, bali majasho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah,
Masahaba walikuwa wakiyatukua majasho kama yale, wakiatia katika vitupa, wakiyaweka special siku ya harusi tu, ya harusi yale yale.
Subhanallah.
Ukaenda Arabuni huambiwa ni riali ngapi? Wale wenye upenda mafuta mazuri hayafikii hayo. Ikifika kwenye harusi ndo yale majasho Mtume hutolewa, akapakwa bibi harusi, akanukia harufu mzuri kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Salli wa sallim
Mtume ni uzuri kila upande. Kisha Sayyidina Anas asema, walaqad khadamtu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam 10 sinin fama qala li li shay'in fa'altuhu lima fa'alta wala li shay'in taraktuhu lima tarakta.
Sallu ala Muhammad.
Hii atufundisha akhlaqi ya Mtume. Asema nilimtumikia Mtume miaka 10, hakujaliwa kunambia kwa nini umefanya hivi, kwa nini umeacha hivi. Na hapo ni mtoto mdogo. Sasa pengine watu watakuuliza, haya na sisi watoto wetu tusiwaambie chochote. Mtoto akiwa kama Anas usimwambie. Na mwenye kutumikiwa akiwa kama Mtume basi bahati yake. Lakini ikiwa watoto wetu hawa ukiwaambia ni mushkila, au ukitowaambia. Lakini walikuwa na adab na hishma na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama hishma ya masahaba kwa Mtume ni daraja ya kubwa sana, daraja kubwa ya mwisho. Hishma ya masahaba, walikuwa Mtume akisema jambo lolote masahaba hawarudi nyuma lolote, hata kama pengine wataliona haliwezekani, lakini madamu alosema ni Mtume alikuwa hawarudi nyuma. Sayyidina Safina maarufu ajulikana Safina, na jina lake si Safina, jina lake ulamai wamekuwa na ikhtilafu nalo, lakini Mtume alipomwita Safina limbakia Safina, ile majina amepotea. Walikwenda kwenye vita, walipomaliza vita mzigo ukawa mwingi. Mzigo ulipokuwa mwingi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Safina huyo, akamwambia ihmili ya Safina, ubebe huu mzigo. Jamaa wote waliposikia hivyo wakachukua mzigo wote akamwekea Safina.
Subhanallah.
Huyu akaubeba mzigo ambao kwamba wenyewe hukwambia hubebwa na ngamia wawili. Akaubeba mzigo peke yake. Alipopata ishara kutoka kwa Mtume, alipomwita nani? Safina, akamwita jahazi yeye, maana safina ni jahazi. Basi asema tangu siku hiyo hakuna mzigo ulionishinda kuubeba.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa barik alayhi.
Toka siku hiyo hakuna mzigo uliomshinda. Kwa ajili Mtume alimwambia nini? Beba, akamwita Safina. Safina hujaa.
Safina mpaka kujaa taka ni mzigo mwingi. Basi alikuwa akibeba mzigo akibeba mzigo, lakini asema sisikii uzito wa mzigo, pengine ule mzigo uzidi kiasi tu, lakini kwa kuwa asikia kuwa ni mzito alikuwa hausikii, kwa ajili amekubali jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huo ndio kisa maarufu na simba, eh? Walipokwenda kwenye vita huko, jahazi lao likapasuka, wakashika mbao zile ikawapeleka mpaka msituni. Walipofika msituni wataka kunini, mida onekane masimba wingi. Simba sasa tutapita vipi? Sayyidina Safina akasema, nyamu hajui simba bwana, wa man takun bi rasulillahi nusratuhu intalqahu al-usdu fi ajamiha. Imam al-Busiri ametuambia, akaenda mpaka kwa simba akamshikia masikio simba, akaambia ana safina tu maula rasulillah,
Ya Habibi.
mimi ni safina maula rasulillah. Ule simba akawapigia mkia kwa nyuma, nifuateni, akawatoa mpaka barabarani.
Subhanallah.
Lakini waman takun bi rasulillahi, sisi ogopa mbu takutia malaria, lakini ukiwa na kwa mtumi sawa sawa, basi wala haikukoma kwa masahaba. Malik bin Dinar, kisa maarufu cha Sayyidina Malik bin Dinar, walikwenda wageni kwake, alipowaaga wageni wakitoka mida wakapata masada, kizizi cha simba kiko, hawezi kupita. Tutapita vipi hapa simba? Wakarudi kwa Sayyidina Malik bin Dinar. Waliporudi kule akaambia, ya Malik, kuna simba kule hatuwezi kupita. Ni muogopa simba? Akaambia simba tusiogope. Sayyidina Malik akaambia twende. Wakaenda nao mpaka pale. Sayyidina Malik akaenda mpaka kwenye kile kikundi cha simba, akaambia simba, simewaambia wageni wangu msiwasumbue nyinyi bwana. Midaonekana wale simba wote huondoka waenda zao.
Ya Habibi.
Waman takun bi rasulillahi nusratuhu intalqahu al-usdu fi ajamiha. Usu ni simba hawa wa wanyama na hata simba wa binadamu. Ukiona kuna matatizo, muweke Mtume Muhammad mbele yako, inshallah taala yale matatizo yataondoka. Ndiyo Sayyidina Anas bin Maliki akatusifia Mtume kwa sifa kama hizo. Ama hakika akhlaki za masahaba kwa Mtume ni nyingi, hatuna wakati wa kueleza kwa ajili kuna mambo mingi, lakini yatosha kichwa cha Urwa bin Mas'ud kisome namna gani aliwaona masahaba wa Mtume wakimtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie ni wapenzi wa Mtume.
Amin ya Rab.
Mwenyezi Mungu atutie katika nusra ya Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi ni wenye kuguswa na kafi ya Mtume. Mwenyezi Mungu atunusishe harufu nzuri ya Mtume.
Amin ya Rab.
Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kumfuata Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie mtume wetu aweko mbele yetu. Ukiwa mbele yako mtume hupotei. Ukiwa mbele yako kuna mtume hudhuriki. Ukiwa mbele yako kuna mtumi hudhaliliki. Tukimweka mtume mbele ndo tutafaulu katika maisha yetu. Lakini tukiwa mtume tutamwacha nyuma, basi ndo haya matatizo yanayotupata yote, kwa kuwa mtume tumemweka nyuma. Na dalili kama hivi tunavyosema kila siku, hivi sasa tu tumemtaja mtume hapa, kila mmoja ana raha.
Subhanallah, sadaqta.
Kila mmoja ana raha hapa. Nani amekasirika kwa kuwa tumemtaja nani? Lau hali hii twaendelea nayo baada ya kutoka hiyo tumtaja mtume, furaha itadumu haidumu? Itadumu. Lakini leo tumtaja mtume hapa, mashallah, tumefurahika. Tukitoka mlangoni, hata kabla ya kutoka mlangoni kama tushaingia katika masala mengine, ndo zile hamu na dhiki huzidi kwa ajili hatumtaji Sayyidu Suadai. Lakini leo hali hii itadumu. Tukitoka hapa tumtaja mtume, twamswalia mtume, tukiingia kwenye magari, tukiingia kwenye nyumba, tukiingia kwenye makazi, sisi tuko na mtume, basi tutaraji maana farah bin nabi asa alaina yadum. Mwenyezi Mungu atudumishie furaha ya mtume. Mwenyezi Mungu atudumishie mahaba yetu tuliokusanyika hapa insha Allah.
Kama tulivyokusanyika katika hadhara ya Mtume, Mwenyezi Mungu atuwezeshe na sisi tukae na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukusanyike na yeye kesho peponi. Fa ya Rabbi wajma'na wa ahbaban lana fi darika alfirdausi atyabi mawdi'i. Fa ya Rabbi wajma'na wa ahbaban lana fi darika alfirdausi atyabi mawdi'i. Fa ya Rabbi wajma'na wa ahbaban lana fi darika alfirdausi atyabi mawdi'i. Na walioweka hadhara kama hii, jalsa hii, mzee wetu ami yetu Sheikh Abdul Samad, Mwenyezi Mungu ambarikie yeye na watu wake wa nyumbani na watoto wake na kila alokuwa wake na sote tuliohudhuria.
Amin ya Rabbi.
Hii ni jalsa ya baraka. Pengine mtu ashangaa, jalsa baada alfajiri amewekewa, hakuweka.
Sallallahu
Leo kama ameweka mwenyewe pengine angalitaka kuondosha. Baada alfajiri ngumu.
alaihi.
Alfajiri bwana, lakini amewekewa na ajua baraka ya kuwekewa. Kwa hivyo ya dumu na utaiona ladha yake na madadi yake na siri yake. Inshallah na sisi Mwenyezi Mungu aturuzuku siri kama hii. Assalamu alaikum wal afwa minkum.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.